Amen. Wacheni tuombe. Everlasting Father, thank you for your word. Tunaomba likakuje jinsi ambavyo tumeomba, na Bwana nitumie jinsi upendavyo, na tunaomba ya kwamba neno hili litaleta mabadiliko, litatupeleka kiwango kingine katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Nilipokuwa niliambiwa na Bishop, I'm coming to preach to you this Sunday, na nikaketi nikajiuliza, it's our year of revival and progression. Pia nikajua last Sunday tulifanya something about revival. So I asked myself, hii nini ingine imebaki? Nikajiambia the next thing that we need to do is to learn about progression. Praise God. So nikaomba, nikauliza Mungu, ungependa kuongelesha nini watoto wako kwa sababu ya progression? Na nilipata jibu. Tupigeni Mungu makofi. Kwa sababu hiyo jibu mimi na wewe tukiitumia venye tu imeandikwa kwa neno la Bwana, where we are going is greater and greater. Sema amen. Amen. Thank you. So nikaketi chini nikaanza kuangalia kwa Biblia ndo nione ni patterns gani ambazo huonekana kwa life ya mtu ambaye anataka kuprogress. Ni nini hiyo huwa inajirepeat? Kwa wale watu wote wenye wamekuwa wakitaka kuendelea mbele, ni nini hujirepeat sana? And I found that throughout scripture kuna vitu hujirepeat. Number one, nikaangalia watoto wa Israel. Wana wa Israeli walikuwa wamengoja sana watoke Misri waende Kanaani. Ile siku tu Moses alikuja akawaambia, leo I am amesema tunaenda Canaan, the land that he promised our fathers. Kutoka hapo hell broke loose, vita ikaanza, wakaanza kupigana na wana watu wa Egypt. Wakaenda wakiwa kwa safari wakapatana na Red Sea, ikakuwa hawawezi kupita Red Sea, ikabidi Mungu aingilie katikati ndio waendelee mbele. Nikaangalia tena kuendelea kusoma Bible, watoto Elijah, kuona Elijah, nikarealize na yeye Elijah ile wakati tu aliamua hii nchi yetu ya Israeli haitakuwa na dhambi tena, na wale maprofet wa shetani wote, maprofet wa Baal nitawamaliza. Venye tu aliamua hivyo, Jezebeli na yeye akainuka kinyume cha Elijah. Sikuachia hapo. Maybe unajiambia hizo zote ni stories za Old Testament. So nikaenda kwa New Testament, nikaangalia Yesu, our example and our main man. Nikaangalia Yesu alikuwa na watu wanamfuata wengi. Wengine walikuwa wanamfuata wakule chakula, wengine walikuwa wanamfuata watake kuwa kama yeye, wasome jinsi zake, the apostles. Ikafika wakati in the book of John chapter 6 akawaambia, ule mtu anataka kunifuata leo, lazima huyo mtu akunywe damu yangu, lazima huyo mtu akule nyama zangu. Ai, hell broke loose again. Wakaanza mmoja mmoja kuenda, na ndio ujue ilikuwa mbaya. Walienda hadi Yesu akauliza Peter na sasa the 12 akauliza, hata nyinyi mnataka kuenda? Kwa sababu anytime you hear the word of God for your life is that you will progress, you have invited pressure from all directions. Pigia Bwana makofi kama umeelewa. From every direction, now that you have decided that I am going to progress, utapata challenges. Challenges, challenges, challenges zitakuwa. Na ni Yesu alituambia, akasema kwa hii dunia kutakuwa na trouble na hazitaisha. Kwa hivyo yule mtu ambaye anaweza kumanuva na atokee upande ule mwingine kama watoto wa Israeli, number one ni wale ambao watajua kupitia magoti ndio tunashinda. Number two ni wale ambao watajua kama Yesu venye alituambia in the book of Hebrews chapter 12 verse 2.
So Yesu akatuambia in Hebrews chapter 12 verse 2 that the main way ya kuovercome challenges kwa dunia ndio uprogress ama ndio upate kile Mungu amekuwekea uko mbele is to stop looking at the challenges. Ni uache kuangalia challenges zenye ziko mbele yako, macho yako ifocus kwa yule mtu ambaye utakuwa uko mbele. Na hii ndio utofauti katikati ya mwanadamu na mnyama, kwa sababu mwanadamu anaweza kuketi hivyo venye umeketi na akatravel kutoka mahali yuko akaenda. Kama mimi naweza kuketi hivi niende Meru, naweza kuketi hivi kwetu ni Murang'a, niende Murang'a, naweza kuketi hivi niende mahali kwingine, kama nimekaa tu hivyo. Si saa zingine huwa tunakaa tu hivyo tunasikiza preaching, lakini hatuko, tuko kwa shamba. Si ni kweli? Si ndio? So because uko na hiyo ability ya kuketi tu hivyo na utravel uende ufike mahali unaenda, tumia hii challenge Yesu alitupatia. The Bible says that Jesus did not focus on the embarrassment ama the shame ambayo angepata akiwa kwa cross. What he focused on was the joy that he was supposed to be receiving after the challenges. What joy are you focusing on? Because usipofocus on the joy that is there after all this, you might decide that, wachana nayo. But if you focus on that joy of the new person you will become at the end, you will be able to ride through every challenge. The second thing that utahitaji kujua, you will need to apply again in your life sasa, strategies mpya. Strategies mpya. Na strategies ni nini? It's just the beginning of the year. We are not late. Strategies ni kukaa na kudetermine hivi ndio nitafanya. Every year, July, the government hutusomea budget. Si ni kweli? Every year wakitusomea budget, wao hutuambia this amount of billions zitaenda NGCDF. This amount of billions zitaingia kwa education. This amount of billions zitaingia hapa. Hiyo ndiyo mpangilio ambayo tunahitaji tuanze kukua nayo kama watoto wazuri wa Kristo, kwamba we use new strategies. Now, except tuanze kuapply new strategies kwa life yetu, tunaweza kuexpect results zetu zikuwe tofauti? Semeni hapana. Si ni kweli? The results will be the same kama tutaendelea na ile njia tu tumekuwa tukitumia. Sasa ndio maana nikaendelea kuresearch na nikaenda kwa Bible. Nikapata Biblia kumbe imetupatia strategies zote ambazo tunahitaji kuprogress. Na ndio nikaandika these 7 principles of progress. Now, tutaanzia hapo. Tuangalie principle ya kwanza inahusu nini? The first principle, na tuliambiwa na bishop kwamba principles are things that do not change. Principles are things that do not change. Kama the law of gravity ndio law ambayo amekuwa akitumia sana, ama law zingine zote ambazo tunajua ambazo zinahusu physics na vitu zenye ziko around us. Now, this law of identity ama the law of knowing who you are is written in Psalms chapter 82 verse 6. Na kwa Zaburi 82 mstari wa 6, Biblia inasema mimi na wewe sio tu wanadamu. Nataka mshike hii. Biblia inasema mimi na wewe ni zaidi ya wanadamu. Na hiyo tofauti ilikuja tu ile wakati ambayo tuliamua kwamba mimi nimeokoka kutoka leo. Biblia inasema wakati uliamua nimeokoka, ulifanywa kiumbe kipya na ukabadilishwa na kila kitu kukuhusu kikabadilishwa. Kwa hivyo Mungu akiongea kwa hiyo Zaburi 82 anasema wewe ni Mungu mdogo. Elewa hiyo. Nguvu za kukua Mungu mdogo ni nguvu za kukua kama Mungu lakini kwa udogo. Kumaanisha hivi, Mungu ako aje? Hebrews inasema that By his word, he created all things. By his word, he created all things. A small God must begin to take care of what they are saying with their own tongues. One man akasema, mahali mtu yuko saa hii ni ile maneno amekuwa akisema kujihusu, na naonanga ni kama ni ukweli, kwa sababu nchi yetu, Hassan Joho, forgive me to use that example, alisema nitakuwa CS some years ago, na sasa ni CS, si ni ukweli? Aya, think about yourself. Ulisema utakuwa mahali fulani siku fulani, hebu angalia mahali huko uone kama haijatimia. Your words are powerful because you are a small God. The next thing the Bible says now, hii ndio utofauti katikati yetu na watu wa dunia sasa. Inasema all of you are children of the Most High. That changes everything. Inatutoa sasa kwa hii dunia, inatuweka mahali pengine. Na hapa mahali pengine ndio nataka kuongelea. Inasema hivi, that all of you are children of the Most High, and our God is called the King of Kings, the Lord of Lords. Being a child of a king makes you a prince, right? Being a child of a lord makes you a lord. Are we together? Sasa, the principles of your life changed because of who you chose to follow. Wakati uliamua kufuata Yesu Kristo, maisha yako yote na rules zako za maisha zote zikabadilika, zikakuwa kutoka sasa wewe ni mtoto wa mfalme, na kwa hivyo maisha yako inatumia kanuni za ufalme. Kanuni za ufalme ni tofauti na kanuni za hapa duniani. And it's very important to understand that the principles ama the laws of God ama the laws of a kingdom are different from the laws of this world. I said, nilimsikiza siku moja mchungaji alikuwa anaitwa Myles Munroe. Na Myles Munroe akafunza akasema hivi kwamba kwa dunia tunatumia democracy, tunatumia namna mingi za kugovern dunia ndio isonge mbele. Lakini mtoto wa Mungu ameingia katika ufalme, na katika ufalme vitu hubadilika kuwa ya kwamba kwenye ufalme mwenye kila kitu si mwanadamu ila ni mfalme wa hiyo nchi. Hasa mimi na wewe tumeingia katika ufalme wa Mungu. Inakuwa hivi kutoka sasa ama kutoka wakati ule ambapo uliamua kumfuata Yesu Kristo, kwamba kila kitu chako ambacho unaweza kukiita changu sio chako, ni cha Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo hiyo inatufanya kuwa tofauti kabisa, kwa sababu jinsi ambavyo pia tunatumia mali Mungu anatupatia, zile vitu vyote Mungu ametupatia inakuwa tofauti. Hauwezi kufanya jinsi ambavyo watu wa dunia wanafanya, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, na amesema kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. The next principle, and I'm going somewhere with this. The next principle is the principle of ownership. The principle of ownership. And this is what I was just saying on a brief note. Kwamba in this kingdom sasa, katika ufalme wa Mungu, kila kitu ni cha Mungu. Pesa zako ni za Mungu. Watoto wako ni wa Mungu. Nyumba yako ni ya Mungu. Decisions zote ambazo unafaa kuchukua, unafaa ukichukua unakumbuka ya kwamba my owner is God. Kwa hivyo Biblia inasema hivi in Deuteronomy chapter 8 verse 18. And this is why nimesema ni principles, because they are not my own thoughts. They are the thoughts that are in the word of God. So I am just taking what God has said, alafu na kupresentia. Ndio this year, me and you to progress. Understand now that you do not have anything. Na mimi sina kitu chochote. Kila kitu ambacho tunaweza kuita chetu ni cha Mungu. Inasema hivi, Deuteronomy 8:18. But remember, kumbukeni ni Mungu muumba wenu ambaye huwapatia nguvu za kupata fedha. That it is the Lord your God who gives you power to gain wealth in order to confirm his covenant. Ukiamka asubuhi, uende katika biashara yako, uende kazini, baada ya hiyo siku upate hela zako, baada ya mwezi ulipo hela zako. Tafadhali badilisha akili yako kutoka leo, na mimi pia nikibadilisha yangu, hizo pesa ambazo nimepata ni za mwenyewe, na mwenyewe ni Mungu ambaye alinipatia tu nguvu, alinipatia tu nguvu niende nikapate hizo hela. Semeni amen. Romans, Warumi mstari 11, Warumi 11 mstari wa 36, Biblia inasema hivi. Romans chapter 11 verse 36. Still, kwa hiyo principle ya ownership. For from him, kutoka kwa Mungu na kupitia kwa Mungu na kwa sababu ya Mungu ndio vitu vyote ziko. Ati from God and through God and for him are all things. Don't take on anything ukaishikilia sana ukasema hii ni yangu. Hata watoto wako usishikilie kitu sana ukasema hichi ni changu, ni cha Mungu. Pigia Bwana makofi. Because we want to progress. That is why God is teaching us this thing this morning, abadilishe, and he renews our mind to take us to a new level of thinking and a new level in our spirit so that we may begin to progress. Now, principle number 3. The principle number 3 is the principle of putting God first. And it is written in Proverbs chapter 3 verse 9 to 10. And it is just simple. Hii principle tutaiita kama ile principle ya tithing. Kwa sababu Mungu anakuambia kila kitu nakupatia ni changu kwanza. So, swali ni Mungu akinipatia kitu, and it is very wrong Mungu akinipatia kitu ama nikifaith nikikuja nikikupatia kitu alafu nikwambie nipatie a portion of it ukatae nayo. Because first of all it was not yours, it was mine, so I gave it to you. Mungu anakuambia hivi sasa, Proverbs chapter 3. Aha. Honor the Lord by giving him the first part of all your income. By giving him the first part of all your income. And listen to this promise. Tukiendelea. And he will fill your barns. And God will fill your barns. And Jehovah will fill your barns to overflow. And I am using another version which I had given to him. And God will fill your barns to overflow. Inamaanisha nini? Kwamba God is interested in making you progress. God is interested in taking you from mahali huko akufikishe mahali pengine. Lakini anakupatia njia ya kufika huko. Na njia ni hii. Kila pesa ama jambo lolote unafanya kitakupatia faida. Ile faida yako, the first part, which is always 1 over 10. 1 over 10 times whatever you get belongs to God. And he has a promise for you that when you do that, I will fill your barns until it overflows. That utaanza kuona bende, unatoka mahali huko, Mungu anakuinua. Ile kitu ulikuwa nayo anakutoa hapo, anakupeleka level to another. Praise God. Now clap your hands for God again. These are principles. Now, why do you think, kwa nini unafikiria Mungu anasema nimpatie the first part of all my income? Mbona? Wacheni tuone. Why? What is the purpose of tithing? It's in Deuteronomy chapter 14, verse 23, part B. This is what the Bible says. The purpose of tithing is to teach you to put God first in your lives. How wonderful.
Is to teach you to put God first in your life. That's why I heard a man of God say one day that kama mtu hapeanangi tithe yake, huwa ni rahisi kwa huyo mtu kuingia kwa dhambi. Na naona kama ni ukweli, kwa sababu God anakufundisha kumweka akuwe wa kwanza kwa maisha yako. Anakufundisha how to put him first. Anakufundisha how to see hata through the challenge uone God first in this, God first in this. Mimi na wewe tumewahi kusoma katika Biblia inasema that in the valley the floods zilianza kujaa. Mahali ambapo pia palikuwa desert, maji ilianza kutokea. Because there is a possibility Mungu kukubariki mahali ambapo pamekauka. Kama Isaac alibarikiwa mahali ambapo palikuwa pamekauka. There is that possibility because God teaches us to put him first, and when you put him first, anaanzanga kubariki kila kitu tunafanya to overflow. That is the purpose of tithing. Then, what is the place of tithing? The place of tithing is the house of God. Sema the house of God. That is the place where you tithe. I know tunapenda neno la Bwana. Pia mimi ninapenda neno la Bwana. I know tunasikizanga wahubiri wengi. Pia mimi nasikizanga wahubiri online. Now, the thing is this, your tithe si ya kupelekwa kwa wahubiri online. Pigeni Mungu makofi. Yes. The principle is this. The Bible says in Malachi chapter 3 verse 10, bring to my storehouse a full tenth of what you earn. Bring to my storehouse. That is the temple of God. You bring it to the house of God. Then, how do you do it? This is how you do it. 1 Corinthians chapter 16 verse 2. This is how you give your tithe. The Bible says, 1 Corinthians chapter 16 verse 2. On the first day of the week, on the first day of the week, that is Sunday, put aside some of what you have earned for the offering. Praise God. Wave your hand kama unanisikia. Wave your hand kama unanisikia. Because God is interested in you. And Myles Munroe akafundisha akasema hivi. Ukienda kutembelea mfalme, ukatoka hapa leo, ukaenda Malawi ama Eswatini, uende upatane na ule mfalme wa Eswatini, kile utampatia kama your gift for him itamuonyesha how much you value him. So itamueleza pia how much atakubless ukitoka kwa nchi yake. Are we together? So these are principles. Mimi nafundisha tu principles. Nafundisha zile vitu ambazo haziwezi change. Ikuwe ni nini ama ni kitu haiwezi change. It's a principle. So ukienda kwa mfalme, kenye utampatia kitamwambia this is how much Erastus values me as the king. So this is how much I am going to bless him as he gets out of my land going back to Kenya. So the Bible is telling us on the first day of every week, kila Sunday ambapo umeenda katika nyumba ya Bwana, whatever you've earned kwa hiyo wiki, put aside some and give it for an offering. Now, whatever you bring to the house of God or to your king, God will see how much you value him as the king. Mnakumbuka Yesu akiwa amesimama akiangalia wana wa Israeli wakipeana kwa kanisa. Watu wakatoa, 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 wakatoa. Yesu akaangalia mama mmoja alikuja ametoa ile alikuwa nayo yote. Venye alitoa akasema, huyu mama though ametoa kidogo, alikuwa ametoa kuliko nyinyi wote. Kwa nini? Kwa sababu yule mama kenye alitoa kilionyesha ile value ambayo alikuwa ameweka kwa mfalme. Pigeni Bwana makofi. The next principle. The next principle. These are the things ambazo zitatusaidia to progress this year. The next principle is the principle of steady growth. Steady growth. Pole pole tu. Steady growth. Little by little. Up, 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 up. Biblia inasema hivi. Proverbs chapter 21 verse 20. And I've told you, I want tu nifundisha kenye Bible imesema, kenye kimeandikwa.
So that if you quote the Bible. Proverbs chapter 21 verse 20. The wise man saves for the future. The wise man saves for the future. Are you wise? Sema yes. God is telling you and me, therefore, because we are wise, we must save for the future. Sema future. Then it continues to say, but the foolish man spends whatever he gets. Sema God forbid. Because God has graced us with wisdom. Anatuambia hivi, from today henceforth, please save for your future. This is how you are going to progress. You save for your future. And he continues to say in Proverbs chapter 13, verse 11. Proverbs chapter 13, verse 11. I know there are a lot of verses, and that's why niliweka hizi notes kwa our group. Inasema hivi, money that comes easily disappears quickly. Ile version inasema, wealth gained by dishonesty will be diminished, but he who gathers by labor will increase. And this version says this. I like it because it's the Living Bible. Inaleta in the English that of today. Inasema hivi, but money that is gathered little by little will grow. Whatever you work for, whatever you save, continue saving. The Bible is telling you, when you gather little by little, it will grow. Praise God. That is a wonderful principle for your life. And it is this way. Mungu anasema hivi, nilipe wa kwanza. Ukishanilipa, jilipe. Ukijilipa, endelea kufanyanga hivyo. Nilipe, jilipe, nilipe, jilipe, na usiwache. Na nikaangalia nchi around the country, nikaangalia around the world I mean. Nikaona kuna nchi ambazo zinafanya vizuri sana kama China. Nikajiuliza, mbona China wanaendelea hivi na wanatuacha? Nchi kama kina Korea ambao tulikuwa the same place. Na hii ndio niliona kwamba in China the average house, average nyumba ya mtu wa kawaida who save 30% of everything they earn to 35% average income. Akipata kitu 30% ama 35 atasave. Nikaangalia Switzerland. Switzerland, mtu yoyote yule anapata 19% of whatever they get, they save. Nikaangalia Germany. Germany, 10% every house, whatever they get, 10% they save. I will not tell you how much you save, but I want you to decide from today, you will pay God and then pay your, sindio? Pay God, pay yourself. Pay God, pay yourself. Pay God and pay yourself. That's how we are going to progress. Then, I want us to go to the next principle. Principle number 5. Principle number 5 is the principle of knowledge. The principle of knowledge inasema hivi, it is you that should know what to do. It is you that should know. Kujua itakusaidia. Kwa sababu gani? Israel saa hizi, they have knowledge of their land because in the Bible imeandikwa. Now, for thousands of years, the Bible wamekuwa nayo. Wakijaribu kuchukua ile shamba, the reference is there. Up to this point tulipatiwa na Mungu. Up to this point mnaweza chukua. So if you know something, it is hard for anyone kuchukua advantage of you. So nataka nituulize hivi, hata niulize tu kuhusu pesa zetu. Wangapi wanaweza sema by the end of every month, mi najua pesa zangu zilienda hapa, hapa na hapa? Usiinue mkono. Hapa, hapa na hapa. Wengi wetu tuko pale pa mimi sijui pesa zilienda wapi nilipozipata, because of this principle. Matthew chapter 25 verse 19. Matthew chapter 25 verse 19. The Bible says, after a long time, the master of those servants returned and settled accounts with them. Nikiwa Sacco, we used to have accounts of every member wa Sacco. If you came to the office kama member wa Sacco, uniambie niangalilie akaunti yangu, na kufungulia akaunti yako, naona your statement, na naweza kukutolea statement yako ukaona your statement of accounts. Hii ni kukuambia this master who is Jesus Christ in that is a symbolism. Kwa hiyo inaonyesha an image of Jesus akirudi kuangalia mmefanya nini na ile wakati niliwapatia. Kuna mmoja akasema mimi yangu yote nilichimba chini nikaficha. Mwingine akasema ile yangu yote ulinipatia niliweka mahali fulani nikainvest na hii ndio imekuja. Same na huyo mwingine. Akamwambia huyu mwenye alificha, wewe nitakutoa hapa nikutupe nje mahali ambapo kuna gnashing of teeth. Now, hii ndiyo makosa ambayo wengi tunaingia kwayo kila siku. Makosa ya kutojua nimepanga kufanyia nini resources ambazo Mungu amenipatia. Na ndio maana tunajipata, hata mimi tunajipata ambapo tumeingia kwa Fuliza. Pigeni makofi. Tumetoka kwa Fuliza tukaingia kwa Tala, pigeni makofi. It's true. Tukatoka kwa Tala tukaingia kwa branch, pigeni makofi. Tukatoka kwa branch tukaenda Equity, tukaenda cooperative. Sasa tukikuangalia you are always negative, pigeni makofi. Kwa sababu gani? You did not settle your accounts. Praise God. Now, how do you settle your accounts? How do you settle your accounts? Iko Proverbs chapter 23 verse 5 ambayo ilikuwa inatuambia, hebu tufungue Proverbs chapter 23 verse 5. This is what the Bible is telling you about settling your accounts. Your money can be gone in a flash, as if it had grown wings and flown away like an eagle. Hey, ati pesa zako zinaweza kuenda tu hivyo kama nyuni, pesa ambazo zimepata mabawa zikafly kama eagle. Na imetumia eagle kwa sababu eagles zina flying, zinaenda mbali mahali huwezi ziona na macho ya kawaida. So pesa zetu huenda hivyo kwa nini? Pesa zetu huenda hivyo kwa sababu ya vitu tunasemanga ni impulse. Haujapangia pesa yako. So ukipata ile kitu yote inakuja, wewe utatumia. Praise God. Can I say something? Allow me to say something. Now, here in church, there are so many needs. Praise God. Praise God. And you have been a member of the church for years and years. I know, ukienda uketi chini hivi, uandike every need of the church, utajua. Ukishajua all the needs of the church, useme this much of my money nitakuwa natumia kwa this part of the church. This much of my money nitakuwa natumia for this purpose in the church. This much of my money nitakuwa natumia kwa chakula kwa nyumba yangu. And mimi nilikuwa such kind of a person. Nilikuwa nikipata pesa, nikimeet Karega, namwambia Karega twende Roysambu, twende tukule. Nikimeet nani, namwambia twende movie, tutumie pesa. Alafu zikishaisha ndo nasikia ni kama niko sawa sasa. Hakuna kitu kinanisumbua, ni kama zilikuwa zinanigwara kwa mfuko. I want to pray that hatutakuwa hivyo. That from today, because we are children of God, new creations, we will apply the principles of the Bible. That when we use our money, we are planning for it. Si ati tu umetoka hivi leo Fred ukaamua kwenda kununulia your girlfriend pizza. Kama wako kwa bajeti yako ya kununua pizza asinunuli, akae tu hivyo. Na hiyo ndio beauty. Hiyo ndio beauty ya kupangia pesa yako, kwamba utaona siku zinaenda na kweli haustruggle kwa sababu ulipanga.
I'm only speaking about the principles written in the Bible. I am not sharing my own thoughts. Sawa? Aya, the next principle, verse, principle number 6. Principle number 6. Hizi ni vitu ambazo hazibadiliki. Principle number 6 inasema it's the principle of planning. Plan your spending. Plan it well. Proverbs chapter 21 verse 5. This is what the Bible says. Proverbs chapter 21 verse 5. This is what the Bible says. Good planning and hard work leads to prosperity. The plans of the diligent lead surely to plenty. That if you plan, you will see your life going to progress. You will see that you are progressing because of planning. And you will see that at the end of your planning, prosperity imekuja. Ingine inasema hivi, the next continuation, but hasty shortcuts lead to poverty. But those of everyone who is hasty, ako na haraka ya kutumia kenye amepata, ako na haraka, surely it leads to poverty. Praise God. Praise Jesus. Please, from today henceforth, God wants us to prosper. God wants us to progress. And He is telling us, ndio to progress, watu wa PEFA Jubilee Cathedral. To progress, Mungu anasema tuanzie kupanga hela zetu. Tumpigeni makofi. It says this in another version, today's version inasema hivi: plan carefully and you will have plenty. Hutakuwa kama mimi hiyo wakati ambao nilikuwa natumia pesa hivi hivi tu. Hutakuwa unafika mahali unaanza kufikiria guy, na fare zilienda wapi? Sina fare. Kwa sababu ulitumia pesa yote uliweka kando ya transport. Erasi alikupata akakwambia mazee tuende nje, na tukaenda. Tukatumia, wewe sasa umebaki bila. The Bible is saying plan carefully and you will have plenty. At the end of the month you will not struggle. At the end of the week hautakuwa na shida because you planned. If you act too quickly, you will never have enough. Sema God forbid. Sema God forbid. Na kama unasema tu sema vizuri, God forbid. Thank you. Now, the other thing about planning, now we've said you plan your usage of the whole month. The other thing the Bible says in Proverbs chapter 3 verse 27, it says, Proverbs chapter 3 verse 27, don't withhold repayment of your debts. Usifungue line ya kuchukuanga Fuliza ukitupa, ukifungua ingine ukichukua line unaingiza Fuliza unatupa. Ukiwa na deni, lipa yote. It says in Romans chapter 13 verse 8 that you should not let, Romans chapter 13 verse 8, let no debt remain outstanding. That is to say, kama umewahi kuchukua deni mahali, make sure umemaliza hiyo deni. Usiwache deni katikati. Clap your hands for Jesus. That is the principle. That if you take a debt, pay it. Let's continue. The other thing about planning your spending is what I shared in the morning, is that you also plan where your money will go when you get out of this place. That is to say, tuko kwa dunia na sisi tuko katika safari, tunaenda. Tukimaliza safari, tunaenda kwenye tunafaa kukua. Tukishaenda huko, wale wanabaki hapa, Biblia inasema wanatumianga vile wanataka. Vile wanataka. Na ni kweli tutatumia tu vile tunataka. Praise God. Praise God. Now, this is what you do. This is what the Bible says. This is what we are being taught about planning, I mean. That even when you go, you can plan for your wealth. And how do you plan for it? And I said that I will share something that I have been taught by someone somewhere. That tukiwa duniani, hapa sio nyumbani. Kwa hivyo, ukiwa hapa, Tafuta zile vitu ambazo ni za hapa ndio zikuchungie mali yako. Now this one, I'm going to ask you, in this year, plan to register a company for yourself. Clap for God. In this year of progress, plan to register a company for yourself. That is why, why am I saying this? Ukiregister company, ukienda, if I died today, and God forbid, if I died, a company will remain with its resources. But Erastus is gone. Na my resources are, mi nimeenda, venye wamebaki, ni wajipange vile watagawana. Nikawaambia jana nilisoma kuhusu bilionea moja. Huyu bilionea watoto wake hapa Kenya, alikuwa Muhindi. Huyu bilionea hapa Kenya, watoto wake wamepigana, wakapigana, wakapigana kwa makoti kwa sababu ya pesa za baba yao. Pesa za baba yao zikafungwa na bank, hawawezi kuaccess, hawawezi kufanyia chochote. Now, mtoto wao ana beg, mtoto ana beg for pesa ya kwenda shule. Kwa sababu, and they were billionaires. Kwa nini? Because somebody somewhere did not plan about their money when they leave this place. Praise God. So what am I trying to tell us? The company is very easy. Itakusaidia wewe kuweka vitu zako in order. That when I leave, this portion, these percentages, these percentages, these percentages belong to these people. When hata ukipatikana na kesi, and God forbid, ya property yako, it is easier for your property wewe upiganiwe na kampuni kuliko wewe mwenyewe. Ikiwa ni wewe peke yako inaweza kuchukuliwa kwa urahisi, lakini ikiwa ni kampuni ni ngumu kuchukuliwa. Praise God. Si tuko Kenya sisi wote? Jiulizeni mbona our president ako na makampuni mamia. Because of that, you need to decide. And hiyo nitawaachia financial advisors. I was just passing through. The last principle is the principle of contentment. And the principle of contentment is in Ecclesiastes chapter 3, verse 13, chapter 5, verse 18, and 1 Timothy chapter 6, verse 17. Now, in Ecclesiastes chapter 3, verse 13, this is what the Bible says. Eat and drink and find satisfaction in all your toil. This is the gift of God. This is what this says. That every man should eat and drink and enjoy the good of all his labor. It is the gift of God. It is a gift for you to enjoy what you have been given. There are people who have na hawawezi kuienjoy. Si mnajua watu wengine wanakulishwa na pipe? Si ndio? Mnakulishwa, mnajua kuna watu wengine hawawezi kuenjoy kile kitu wako nacho. Kwa hivyo ukiona unaweza kuenjoy kenye uko nacho, jua ni baraka na ni Mungu amekuzawadi. Kwa hivyo enjoy. Then Ecclesiastes chapter 5 verse 18 to 19. This is what the Bible says. Ecclesiastes chapter 5 verse 18 to 19. So you can read it in your Bible. Venye tu inasema pale that God gives the ability to enjoy wealth and accept your work. So when you work, it is God that gives you the ability to enjoy whatever you are having. Then in 1 Timothy chapter 6 verse 17, the Bible says, command the rich to put their hope in God. Now, this is a warning. Don't put your hope in your riches. It says, put your hope in God, who richly provides us with everything for our enjoyment. God is interested in you enjoying your work. So as you work hard, as you are giving yourself on a daily basis, unafanya kazi, please remember to enjoy your money and enjoy it with your family, enjoy it with friends, enjoy it with the needy. Enjoy your money. Enjoy whatever God gives you. Enjoy your resources.
Usijifinye sana. Tupigeni Bwana makofi kwa hiyo neno. Amen. So I will skim through to make sure that we understand. Now, God has said that in this life, you're going to meet challenges. But for you, you will require to have a new mindset kwa kila challenge ambayo utapitia. Anza kuona vitu kama Mungu. Angalia mwisho wako katika kile jambo. Usiangalie ile challenge unapitia. Angalia utakuwa nani baada ya hiyo challenge. Hiyo itakusaidia. Ya pili, kwamba utahitaji utumie strategy mpya kufanya kila kitu ambacho unafanya, ndio uone tofauti, results tofauti. Na strategy ambayo Mungu ametupatia ni hizo principles za stewardship. Kwamba number one, we jua kwamba we ni mtoto wa Mungu na mimi ni mtoto wa Mungu. Na ukiwa mtoto wa Mungu, anasema wewe ni kamungu. Kwa hivyo unaweza kutumia ulimi yako vibaya na ukajiharibia. Tumia ulimi yako vizuri ndio upate kila zawadi ambayo Mungu amekupangia. Ya pili, ujue kwamba Mungu ndio mwenye kila kitu. Hakuna kitu chako kwa hii dunia. Kila kitu ni cha Mungu. Kila kitu unafanya, kumbuka hivi vyote ni vya Mungu, kwa sababu ananipatia nguvu na anakupatia nguvu ya kupata hata pesa. Akikupatia pesa ufanye nini? Akikupatia pesa niweke wa kwanza. Amekuambia kila wiki, kila kitu umepata, the 10th part of it leta kwa nyumba yangu. Kenye unaleta kinaonyesha your value for him, na venye unampenda ndio anakurudishia, venye unapanda ndio unavuna. Then anakuambia hivi, ukishaniletea jilipe. Kitu ya kwanza, jilipe. Endelea kujilipa hadi wakati mahali utafika kenye umejilipa unaweza kuinvest mahali, alafu invest uone kikuletea matunda. Then anakuambia hivi, ukishaanza kuinvest, be faithful. Be faithful in setting your records. Andika, jua pesa zangu nitatumia hapa, hapa na hapa na hapa. Bila ya kujua hivyo, kila kitu inakuja kwa njia, utaingiza pesa na utajipata pesa zako zinapata mabawa kila siku, kila saa. Hauna kwa sababu haukupangia. Pia anakuambia hivi, endelea kupata kidogo kwa kidogo, steady growth. Set aside little by little, little by little, it will grow until you prosper. Then number 6, plan, plan, plan for how you spend. And asubuhi tukasema Mkristo mzuri anajua ni nini changu, they know what they own, anajua niko na deni gani, they know what they owe, na anajua pesa zake anatumianga wapi, they know where they spend. Then uingie upangie pesa baada ya wewe kuondoka. Hatujui tuko hapa hadi lini. Kwa hivyo, na naomba Mungu atufikishe sisi wote 70 and over. But before that, be planning for your life. Then ya mwisho, kila kitu anakupatia, kumbuka kuenjoy. Kumbuka kuenjoy na family, kumbuka kuenjoy na watu marafiki zako, kumbuka kuenjoy na wale watu wako needy. Ukifanya hivyo, prosperity and progress you will see in this year 2026. We may stand up as you clap for God. Now, nataka tufikirie, tukifikiria about how we have been spending, nataka tuombe Mungu atusaidie kwamba tutatumia pesa zetu vizuri hii mwaka na tutapangia ndio tu progress. Kwa hivyo tuinamisheni vichwa tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa sababu ya neno lako ambalo ni uhai. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba utusaidie mwaka huu, mwaka ambao tunafaa kusonga mbele, kuprogress. Tusaidie katika jina la Yesu Kristo, tukapangie kila kitu mwaka huu. Jehova, tusitumie resources ambazo unatupatia ovyo. Tusaidie kupanga, tukawe watu wenye hekima katika kila jambo. Tusamehe pale ambapo hatujakutii na utuongoze kutoka sasa hadi tamati. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Pigia Bwana makofi. You may have your seats and God bless you.